Okay, yaliyotokea uwanjani Simba na Yanga jana Machi 8 tunayafahamu. Leo ni Machi 9, 2020. Karibu, hii ni Sura ya Tanzania kupitia MCL Digital. Karibu tukufahamishe habari zote kubwa za kitaifa. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Tukianza na Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limesema baada ya kufanya uchunguzi limebaini makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula ana sumu mwilini. Hayo yameelezwa leo Jumatatu Machi 9 na kamanda wa kanda hiyo Lazaro Mambosasa katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Amesema polisi wameanza uchunguzi kubaini namna sumu hiyo ilivyoingia mwilini mwake na litachukua hatua kali kwa atakayebainika kupanga au kuratibu jambo hili.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam litachukua hatua kali kwa mtu yeyote atakayebainika kupanga, kuratibu, lakini kusimamia utekelezaji wa uhalifu huo, na haitajalisha awe ni mwanafamilia, awe ni mtu kutoka ndani ya chama cha CCM, vyama vingine vya siasa, awe ni mwananchi wa kawaida, lakini awe ndani ya nchi au nje ya nchi, awe serikalini au kwenye taasisi yoyote, hatua kali za kisheria zitachukuliwa.
Jumamosi ya Februari 29 mwaka 2020, Rais wa Tanzania John Magufuli alimjulia hali Mangula alikuwa amelazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili baada ya kuanguka ghafla Ijumaa ya Februari 28 mwaka 2020. Taarifa ya Mangula kuugua ilitolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa, huku video zikimwonyesha Magufuli akizungumza naye baada ya kusali pamoja. Mangula alionekana akiwa amelala kitandani huku akiwa na plasta juu ya jicho lake la kushoto. Taarifa hiyo ilieleza kuwa Mangula ambaye alishiriki kikao cha kamati kuu ya chama hicho sambamba na Magufuli kilichofanyika katika ofisi ndogo za CCM zilizopo mtaa wa Lumumba Februari 28, baada ya kuanguka alilazwa chumba cha uangalizi maalum ICU. Na baada ya kusikilizwa kwa zaidi ya miaka miwili sasa, viongozi saba wa Chadema akiwemo mwenyekiti wa taifa Freeman Mbowe wanatarajiwa kusomewa hukumu ya kesi ya jinai inayowakabili. Hukumu hiyo huenda ikabadili maisha yao pamoja na mustakabali wa siasa nchini, kwani endapo watakutwa na hatia kwa makosa ya uchochezi yanayowakabili na baadhi yao wakahukumiwa kifungo, basi safu ya uongozi wa chama hicho ngazi ya taifa huenda ikapoteza uthabiti wake. Wasiwasi huo unaongezeka kwa kuwa mwaka huu ni wa uchaguzi mkuu, hivyo iwapo chama hicho kitawakosa viongozi hao kinaweza kutikisika. Kesi hiyo inawahusu mwenyekiti wa Chadema, katibu mkuu, viongozi wa kanda, viongozi wa baraza la wanawake pamoja na wabunge. Kutokana na hali hiyo, wanachama na mashabiki wa Chadema watalazimika kufuatilia kujua kitakachojiri. Hata hivyo, Mbowe amewataka wanachama wa chama hicho kuwa watulivu, akisema wapo tayari kwa hukumu.
Na sidhani katika nchi yetu kuna mtu tunayoweza kumwamini kama alikuwa muasisi wa taifa hili. Walikuwa wazee wengi, lakini hakika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, siamini kuna mtu ndani ya Chadema atakayempinga Mwalimu kama muasisi wa taifa letu, ambaye wosia wake mara nyingi tumekuwa tunawadanganya Watanzania tunauheshimu. Kabla sijasema kinachosikitisha, nitaomba mkutano huu.
Na mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Dar es Salaam DAWASA imetoa tahadhari ya upungufu wa huduma ya maji kwa siku mbili, na hii ni kwa wakazi wa Bagamoyo na jiji la Dar es Salaam. Taarifa iliyotolewa na ofisi ya mawasiliano ya mamlaka hiyo imesema upungufu huo utakaoanza leo Jumatatu Machi 9 unatokana na maboresho katika mtambo wa uzalishaji maji wa Ruvu Chini. Taarifa hiyo imetaja maeneo yatakayoathirika na maboresho hayo kuwa ni pamoja na Bagamoyo, Tegeta, Bunju, Mbezi Chini, Afrikana, Tankibovu, Mbweni, Kawe, Goba, Makongo pamoja na Lugalo. Lakini maeneo mengine ni Magomeni, Mikocheni, Masaki, Sinza, Kijitonyama, Oysterbay, Mwananyamala, Kinondoni, Kariakoo, Upanga pamoja na Kisutu. Na hii ni Sura ya Tanzania. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Endelea kubaki katika chaneli zetu kwa taarifa nyingi zaidi.